Kwanza.
Serikali imewaagiza watendaji wa mikoa nchini kutoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa UKIMWI katika kipindi cha robo mwaka.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira, Ulemavu, Jenista Mhagama katika uzinduzi wa jengo la Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Tanzania bila UKIMWI inafanya nini? Inawezekana.
Ni kauli inawakumbusha Watanzania kuwa Tanzania yetu bila UKIMWI inawezekana, kauli inayotia moyo kwa Watanzania. Kauli hii pia inawakumbusha watumishi wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS wakati wa uzinduzi wa jengo lao jipya la tume hiyo, huku waziri akisema ujenzi wa jengo huo utasaidia kuleta chachu ya maendeleo katika kupunguza maambukizi mapya.
Leo tunazindua jengo zuri ambalo linatufanya tutembee kifua mbele kama ishara ya matumizi mazuri ya rasilimali hizi. Ni kweli wakati mwingine tumekuwa tukipata rasilimali na hatujazitumia inavyopatikana, lakini matumizi mazuri ya rasilimali ni lazima wote tujue ni nguzo muhimu itakayotuwezesha kuendelea kushirikiana na kufanya kazi na wadau wa maendeleo wanapoamua kutusaidia kwenye sekta mbalimbali hapa nchini.
Sambamba na uzinduzi huo, Waziri Mhagama amewatunuku vyeti makamishna 6 waliomaliza muda wao kwa utendaji wao mzuri wa kazi ulioleta tija kwa Watanzania.
Tawaaga leo makamishna 6 waliotumikia tume kwa vipindi viwili na ambao muda wao umeisha kwa mujibu wa sheria. Hawa wajumbe wa tume wanaosha utendaji mzuri wa kazi uliotukuka na wamekuwa viranja namba moja katika kusimamia shughuli zote za tume pamoja na kushauri masuala mbalimbali yanayohusiana na tatizo hili la UKIMWI katika nchi yetu ya Tanzania.
Faraja Kota Nyarandu ni miongoni mwa makamishna waliomaliza muda wao katika tume hiyo. Amesema katika kipindi chote walichokuwepo katika tume hiyo wameweza kufanya mabadiliko makubwa katika kusaidia kufikisha tume hiyo mahali ilipo.
Kushirikiana na wadau katika programu ya Harambee ya Kilimanjaro Challenge ambayo huanzishwa na kuchangisha baadhi ya shughuli tulizoshirikiana pamoja. Tumekuwa tukitembelea kazi zinazofanywa na wadau na kushirikiana katika kutatua changamoto na kujumuisha mipango katika mikakati ya UKIMWI.
Zaidi ya shilingi bilioni 6 zimetumika katika kukamilisha ujenzi wa jengo hilo uliogharimu kipindi cha miaka 5 mpaka kukamilika kwake.